Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Madaktari na wauguzi wameanza kushiriki kwenye mgomo ulioanza hii leo na ambao wanautaja kuwa mgomo mkubwa zaidi katika historia ya Kenya. Kinaya kikuu ni kuwa mgomo huu unafanyika wakati ambapo taifa la Kenya linaadhimisha miaka 50 tangu ipate uhuru. Kutokana na mgomo huu wa leo, huduma za matibabu katika hospitali za humu nchini ziliathirika pakubwa. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
We would like to inform the general public that starting tomorrow, we are not going to be offering services in the public hospitals.
Ndio matamshi yaliyosababisha kulemazwa kwa shughuli katika hospitali za umma kote nchini, wauguzi wote wakiitika mwito wa vinara wa muungano wa madaktari, huku hali ikianza kuwa mbaya. Aghalabu wagonjwa kutoka hospitali ya rufaa ya Eldoret walifunganya virago vyao, na kwa wale waliolazwa wakilazimika kutolewa hospitalini baada ya kutopata huduma yoyote tangu asubuhi.
Daktari ameingia, wakubwa wakaingia wakatuambia leo ni strike. Sasa hakuna mwenye atawahudumia.
Nikuja hapa sijawahi kupata matibabu yoyote na nimevunjika viungo safari nne. Sasa naambiwa ningojee mpaka mgomo ije ndivyo nitibiwe.
Mama huyu ni mmoja wa walioathirika, akiyahofia maisha ya mtoto wake wa miezi 8 anayeugua maradhi ya meningitis. Alilazimika kumpeleka mtoto wake kutibiwa katika duka la kununua dawa kukiwa hakuna wa kumpa ushauri wa viwango sahihi vya dawa hizo.
Nitanunua tu dawa alafu waende wanidungie. Nitaenda nyumbani.
Hali ikiwa sawia katika hospitali ya Bonde la Ufa, kaunti ya Nakuru, wagonjwa wakikusanya vilivyo vyao ili kutafuta matibabu mbadala. Madaktari na wauguzi pamoja na wote wanaotoa huduma za afya katika hospitali za umma wakisisitiza kuwa hawana pingamizi na masuala ya ugatuzi, lakini kupinga jinsi ugatuzi huo unavyotekelezwa.
People are going jogging, gym, to go play with their children. They are making early Christmas arrangements. It's going to be a very long strike. We can meet maybe after Christmas, or if there'll be a referendum in July, probably after that. But
Hawajaeleza kwamba anaye retire zile benefits zake atalipwa vipi. Kuna watu wanahitaji promotions, hawajaeleza hiyo promotion itaenda kivipi katika mikono ya magavana. Tunaona hiyo hakuna haki itakayotokea.
Madaktari na wauguzi wakitaka sera za afya kukarabatiwa ili haki zao zisikandamizwe na mpangilio mahsusi wa jinsi mishahara yao itawafikia katika kaunti zao. Ni vuta ni kuvute hii iliyofanya hospitali za umma kuwa mahame, madaktari wakisema kuwa itakuwa ni mojawapo wa migomo mikubwa zaidi kuwahi kuwepo humu nchini. Saida Swaleh, KTN Leo.